Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kama yuko confused, mwache mpaka hasira yake itakaposhuka. Sasa bahati mbaya sana, mtu huyu kaoga petroli alafu namsogezea moto, unatarajia nini? Alipuke. Hayo ndio maisha tunayotengeneza kwenye familia zetu. Kiumbe anayeitwa mwanamke ni tofauti mbali sana, iwe namna ya kuwaza, iwe namna ya kufurahi, iwe kila kitu. Ila hatuzungumzi kwenye habari ya uumbaji, wote ni wanadamu. Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaambiwa akaumba wanadamu, watu, mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamke, akaumbwa na mwanamke. Unanielewa mama, eh? Kwa upendo wa Kristo. Sasa ifike sehemu tusiwe tunahitaji kila kitu nyie kina mama kujilinganisha na wanaume. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mnajikuta mmemkosea Mungu. Kuna sehemu mnamkosea Mungu kwa sababu ya kujilinganisha. Tunataka haki. Haki kwani ni nini? Ni kwamba mwanamke akipewa uhuru asilimia tu, dunia hii haipo. Yawezekana usinielewe leo, lakini kuna siku unaweza ukaelewa. Unanielewa mama? Hey, kuna mama amenielewa lakini mwingine hajanielewa. Twende hivyo hivyo. Lakini mama huyu kuna muda mwingine lazima akigeuka nyuma aone kuna kitu ambacho anakihofu kidogo. Akigeuka nyuma anaona hakuna kitu kinachomtisha, mbele hakuna kitu kinachomtisha, kushoto kulia huru. Dunia hii haiwezi kukalika. Ni kwamba maanguko mengi ya kwenu kina mama yametokana na mambo kadhaa. Moja, anguko kuu la kina mama limetokana na kupotea kwa ama misingi ya maadili na malezi. Wewe ulivyo kama ni mpole ni matokeo ya familia yako. Kama TV haionyeshi vizuri, ujue ni matokeo ya familia yako. Hakuna wa kumlaumu. Huyu baba ametuambia vizuri aliyekuwa hapa kwamba yani haka katoto kanapoona huyu baba ananyoosha wanapigana na mama, usitarajie kutoa baba anayejielewa hapo. Unanielewa mama? Yani kula taka baba kila kitu asilimia 50 amechukua kwenye familia. Wa baba wakatili wachukueni wakina baba wote ambao wengine ni majirani zenu. Yaani ukisikia ngumi, yani kuna familia wasipopigana ngumi hapatulii. Ila hata kina mama wengine mpaka mnauliza hivi, siku hizi wamekwenda likizo kwa fulani, hatusikii ngumi, hatusikii wanapigana. Ano, mpaka umsikie ngumi wamepigana. Mwingine unamalizia tu wanaopigana hao yawezekana kwa fulani, unanielewa eh? Kuna familia za namna hiyo, kana wanapopigana ni kwa fulani, kwa sababu mlishawatengenezea utaratibu, yani mlishawachoka. Sasa kwenye familia ya namna hiyo usitarajie kutoa mtoto ambaye atakuja kuwa baba bora ama mama bora. Maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 ukianzia mstari wa kwanza, Kristo anatuambia kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni nini? Ni matawi. Kama vile tawi lisivyoweza kuishi peke yake, hata ninyi hamwezi kuishi peke yenu. Basi akae ndani yangu nami nikakaa ndani yake, huyo huzaa sana. Nanyi sasa kwa vile mnaweza kukaa ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Swali linakuja, mama unataka nini? Kamwambie Yesu. Hivi wewe unayajua maisha yako kuliko Yesu? Yesu anawauliza watu, je, watu wasema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yaani anawauliza watu kwamba hivi huko wananisema mimi ni nani?
Sasa kama Yesu anawauliza watu wamwambie kwamba yeye ni nani, wewe unajijua kuliko Yesu? Ruhusu watu wakuseme, yawezekana ukweli mgumu unaokuja juu yako ndo maisha yako. Hata upendezi, yawezekana huo ndo ukweli. Labda huwa linaonekana kama limetundikwa kwenye henka uwanja, yani inaonekana kama unalia msibani huko, yani mawanja yanaonekana kama unalia msibani, labda ndo ukweli. Yani unapoimba hata kanisani huwa inaonekana labda ndivyo ulivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Ruhusu ukweli mgumu unaosemwa na watu, pokea maneno hayo magumu, yawezekana ni sehemu ya maisha yako. Sasa tumesema kwamba kupotea kwa msingi wa maadili na malezi, hili ni anguko la mwanamke. Japo kizazi cha leo unaweza kujitahidi kwa njia zote, lakini ukatoa mapooza. Wazazi, si mnanielewa? Wamama, tuzungumze mambo yote, lakini moja ya wajibu wa nguvu ambao umepewa, visa vya wamama wanaotoroka na kukimbia familia zao leo vinaongezeka kuliko zamani. Haijalishi hata kama ni kausha damu. Sijajuaga kwamba waga mnakopa hizo hela mnazipeleka wapi. Yaani mimi na akili yangu hii nyingi, wanajiona nina akili nyingi, lakini ni mwoga wa madeni. Lakini kuna tu mama unakuta kamepanga msururu, unatuchelewesha, kaingia kwa mkopaji. Halafu wewe mama una biashara gani ya rejesho la kila siku? Unapeleka rejesho kwa mtu, umeuza nini wewe kama sio kututafutia matatizo? Ni nini? Una biashara haramu? Anavyouliza yule mzee wa Facebook, ama tukuokotee mawe? Yaani una nini wewe mama unachokiuza kwamba kila unapigiwa simu hela ya rejesho? Hauogopi mwenzetu, hauogopi madeni ya namna hiyo. Hiyo ni roho, hiyo ni roho. Hata unge kwenye hiyo hela ukamnunulia hapo na suruali mume wako. Yaani ukizungumza na kina mama 10, labda ni wawili tu, hawa wanane wote yawezekana ile pesa iliisha, ukimuuliza nilinunua nini. Kuna muda tujaribu kuangalia, kuna sehemu tumekosea. Na tukizungumza haya maneno ya kawaida ndio tutaelewana, lakini tukizungumza kibibilia sana tutaachana kama ilivyo tu, kwa sababu nani hajawahi kusikia Bwana ndiye mchungaji wangu? Nani hajawahi kusikia? Tuwe tunaambizana sisi, tuwe tunazungumza sisi watu wa familia, tunaelewana. Kina mama, kuna sehemu mmekosea. Hata hizo habari za kukopa, ungekuwa wanakopa kina baba. Wewe unakopa unapeleka wapi? Una uwezo? Kwenye Biblia imeandikwa, naye aliyekopa atakuwa mtumwa wa aliyekopesha. Imeandikwa. Yaani ukikakopa hata ka hapa hivi, moyo wako kila ukiko, nisamehe baba, nisamehe. Kuwa mtumwa tayari. Kopa uwe na uwezo. Ama sio kila hela inakopeshwa. Usikope kila hela. Kuna mchumi mmoja wa Nigeria anasema kwamba ukitaka kuwanasa wamama wa Tanzania, weka pesa kwenye mlango wanaotokea. Yaani atapita mmoja anaangalia, anauliza hela hichi chake hapa, hizi hela za nini hizi? Wanakopesha ama wanazitoa bure? Yaani hawataziacha salama mpaka mwanamke asiyekuwa na kazi ya kufanya atakopa. Na bahati mbaya sana kuna kina mama wanaokopa pesa. Breki ya kwanza unakopa 200,000, kabla hajafika nyumbani anapiga ka chips na Pepsi ya baridi. Unanielewa mama? Anapiga ka Pepsi ka baridi na chips. Namwambia niwekee chili nyingi na mishikaki miwili. Amesahau kwamba amekopa kwa ajili ya lengo fulani. Anakwenda, hajafika nyumbani, anakutana na mahotipoti yanauzwa na machinga.
Anabembelezwa, mama tukukopeshe. Nikopeshe, naogopa sana madeni, nipunguze deni. Anaichukua ile, anamlipa machinga. Anafika nyumbani, anaulizwa na watoto, mama ulikuwa wapi? Niacheni tu, leo nimekopa pesa, angalau nilepo kanyama. Pesa aliyoikopa, ruku inaelekea kukata huyu mama. Umeme mdogo hauko sawa. Kati ya pesa unayotakiwa kuiogopa ni pesa ya kukopa. Umekopa kwa sababu gani? Mimi niwaambieni, na ukifika kuanzia miaka 45 kwenda juu, jiepushe na madeni, utakufa na pressure. Bora wakope wenyewe wanaoweza kuhimili mikiki mikiki huko, vijana wadogo wadogo. Wewe sukari yako muda mwingine inayumba yumba mwilini, pressure inaleta shida shida, unaenda kukopa, utakufa vibaya. Kuna mchungaji anasema utakufa vibaya wewe, utakufa vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo tuelewane, napigilia msumari ili tuelewane vizuri kwamba sehemu ya wajibu wa mama katika familia, yani anguko lake namba moja linaanzia hapo, kwa maana kwamba jamii nyingi zinazomzunguka hasa zinazotuzunguka zimepunguza uzito wa malezi na maadili kama heshima, nidhamu na uwajibikaji, sababisha maamuzi yasiyo sahihi. Kulea ni wajibu, sio ombi. Ni wajibu, kwa sababu huyu uliyemleta hakutuma maombi, ilikuwa ni wewe, nyie ndio mlipanga mzae. Hata kama ni bahati mbaya hivyo hivyo, hakuna bahati mbaya kwenye kuzaa. Sasa mkisha mzaa mlee. Msifu Yesu Kristo. Kuna mtu alituma ombi akazaliwe. Ulizaliwa na watu ambao hukutuma maombi kwao, lakini kwenye sehemu ya kukulea lazima tena, na sheria ametungiwa mtoto. Ukituharibia huyo mtoto tunaingilia sisi jamhuri. Jamhuri mama, unaijua jamhuri ni sisi wananzengo, sisi jamhuri inaingilia kati kwamba kwa mujibu wa kosa hili shahidi wa jamhuri anasimama, tunakushtaki na mtoto ulimzaa wewe. Unanielewa mama eh? Kwa hiyo kulea ni wajibu, kulea ni wajibu, kama ambavyo tunashauriwa na maandiko matakatifu, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Awe mvuta bangi, ukiona ndoa ya mtu iheshimu. Uwe mwanamke uliyepinda akili, ikifika sehemu kwenye ndoa ya mtu iogope, kwa sababu hakuna kitu kinachoumiza ama hakuna laana kama kuchekelea na mume wa mtu alafu watoto wake wanatoka machozi na mama yao. Inawezekana usinielewe leo. Huwezi ukabarikiwa, huwezi nenda huku urudi, huwezi ukapata baraka. Unachekelea na mume wa mtu umenyoosha miguu, unakunywa Pepsi ya baridi na Prizi na sijui nini zile eti, alafu mke wake anapata tabu, anatoa machozi. Yaani hata ufanyeje, mimi sio nabii wako, lakini hata ufanyeje hakuna mafanikio ambayo yatakuja. Na bahati mbaya huwa wanaanza kutengeneza mnyororo wa laana. Unaweza ukakutafuna wewe, ukaanza kutafuna watoto wako. Kila anayetokea anapigwa na lile pigo iliyompiga Farao. Unanielewa vizuri? Inaanza kukutandika kutoka kwa wewe mpaka na kizazi chako. Laana huwa inakwenda vizazi vinne. Mama msema kweli anafahamu. Huyo mama ni mwalimu huyu, anafahamu ule mti wa familia unakwenda vizazi vinne. Kama alikuweko mlevi, kwamba kama kuna mlevi aliyekufa kwa sababu ya pombe, yani kila kizazi kimoja atakuwa anatokea mtu mmoja anakufa kwa gongo. Kama alitokea mtu wa kutoka nyumbani anakwenda kupotelea huko, anaweza akatokea mtu mmoja kwenye ukoo wenu anapotea, kizazi kinachokuja mpaka vizazi vinne. Kama kulikuweko mama anayezaa mtoto mmoja tu harudii tena kuzaa mwingine, kila kizazi anaweza kuwa anatokea. Hilo ni pando, huo ni mti wa familia. Sasa kuna mapando mengine yanakuja sababu tumeyatafuta, na mwana kulitafuta mwana kufanyaje? Mwana kulipata. Namba mbili, anguko la mwanamke kwa siku hizi, sababu mojawapo inaweza kuwa ni matumizi ya mitandao ya kijamii.
Hivyo najua maisha ya leo, mwanamke mwenye ka smartphone ka touch, wanaita Wasukuma ka touch, yaani ukiwa na kasimu ka smartphone ka hivi, yani wamama huwa anaanza kujihesabu angalau na kaustaarabu fulani. Unanielewa? Sina maisha haya kuna shangazi na anti. Unaelewa mama? Anti ni wale wa mjini mjini, ana kamkoba kazuri na kacheni, amesuka nywele nzuri kama zako hizi. Huyo ni mwite anti wa mjini. Shangazi ni waje aliyekuja na kiremba Kiremba hivi amefunga, alafu kitenga amekifunga akakifunga hivi, alafu ndara moja imekatika ikashonwa ikarudishiwa. Huyo awezekana ni shangazi. Na nani? Kina mamu na kina, kuna mamu na nani? Na mama. Mamu ni wale wa kizungu kizungu. Mamu wale watoto wale ni wale wa kizungu kizungu, akilia kidogo umhurumie hurumie, wabumonde monde kitinyanya, yani hivyo hivyo usimguse, yani hao watoto wa namna hiyo, mam, dad. Sasa mimi sikukuzwa na mam, mimi nimekuzwa na mama. Unaweza kupigwa mpaka ukakimbilia kituo cha polisi kuomba hifadhi. Mama yangu alikuwa mkali sana. Mama yetu Mwalimu Halisi pale anafahamu. Yaani ni akina mama ambao yani kunaweza kukawa na hali ya hewa iko vizuri, lakini dakika mbili wingu likachanganya. Lakini ndani yake kuna faida. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mitandao ya kijamii wa mama, si kila kinachotangazwa kwenye mitandao ya kijamii. Muda mwingine kwamba zile message kwamba je, umejiunga na hii huduma, mimi nimepata hela sijui nini, zinawafikia Na wewe unabonyeza, unaanza kutumia mpaka maparoko na nini, unatuma yale malinki yale, eti ukibonyeza linakuja sijui TANESCO sijui nini nini, utapata shilingi ngapi, bonyeza. Mwisho wa siku anakuhaki mawasiliano yako, unaanza kupokea picha zisizokuwa na staha kwa sababu ulishajilinki na. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamzungumzia mama leo, hatuwasemi, tunazungumza tu mambo ya kawaida. Kuna siku nyingine tusemane. Sasa kama mitandao ya kijamii ni sehemu ya athari anguko la huyu mama, kuna sehemu nyingine mbili ambazo zinafikiriwa kwamba zinaweza kuwa chanzo cha anguko la mama. Mojawapo ni wamama wengi kati ya 100 yawezekana kuna akina mama 6 tu ambao akili zao haziwezi kubadilishwa na pesa, nguvu ya pesa. Na hao 6 ninaomba sana uwe wewe uliyekuja hapa. Hao 6 wawe ni wewe. Kina mama wengi wakipata pesa, sio yule uliyemuona mwaka jana, ni wengine. Tabia ya mwanamke alivyo akipata pesa huwa anasogea mbali na watu. Ila tabia ya mwanaume, niliwaambia uwaka hapa siku moja, ila tabia ya mwanaume akipata pesa huwa ana kiherehere cha kutafuta watu wa kuzira. Wewe umekunywa kasoda wewe, mpeni huyo kasoda kamoja. Kwa mwanamke kaa mbali, unaitwa weka mbali na watoto. Unanielewa eh? Hiki ninachokisema sizungumzi kwa kutoa kichwani, ni tafiti zimefanywa. Mwanamke akipata pesa huwa anasogea mbali na watu, yaani kaa mbali tusizoeane. Lakini mwanamume akipata pesa huwa ana kimuhemuhe, ana kiherehere fulani kwamba vipi, mbona nakuona kama una shida, unahitaji shilingi ngapi? Unapewa. Yaani anatafuta watu wa kuzila zile pesa. Sasa mama muwata, chunga sana. Mume wako akianza kupata pesa, msogeze karibu. Kuna kina baba wengi jasho lao liwa na watu ambao hawajahangaika na huyu mama. Hiyo falsafa unaielewa?
Yaani kwamba jasho la wanaume wengi limeliwa na wanawake ambao hawajashiriki chochote katika mafanikio yao, kwa sababu mwanaume ni kiumbe wa namna hiyo. Ndio maana nimekwambia kwamba ni tofauti kama mbingu na ardhi, ukimweka mwanaume na ukamweka mwanamke, viumbe hawa ni tofauti mbali mno. Iwe kukasirika. Naomba niseme maneno haya, mniruhusu, lazima maiki. Ni kwamba tendo la ndoa mwanamke ni mara moja kwa mwezi. Unanielewa vizuri? Nazungumza kama mwalimu. Lakini tendo la ndoa kwa mwanaume ni mara mbili kwa siku, kwa mwezi sawasawa na mara 60 60. Sasa viumbe hawa ambayo huyu wa mara moja kwa mwezi alafu huyu mara 60 kwa mwezi, ni rahisi kukaa pamoja? Haya, nawasha maiki tuendelee. Sasa tunafanya makosa kujikompea. Hilo ni eneo moja tu. Mwanaume anaweza akapigwa hapo jambazi mpaka akafa, na wanaomponda mawe ni majambazi wenzake. Unanielewa? Hawezi kusema chochote. Ila mwanamke, niguse, nimekufichia mambo mangapi? Eh? Nimekufichia mambo mangapi? Anafunguka sasa. Yaani kaa vizuri na mwanamke. Ndio maana mambo magumu sana unapoyafanya inabidi upime na uwezo wa kufikiri wa huyu mke wako. Watu napima kidogo, yawezekana akakukuta anayokupata. Mwanamke akifurahi sana na akichukia sana, ni mida ya hatari ambazo anaweza akazungumza ama akafanya kitu ambacho hakiko sawa, na wewe unajiona kwamba huwezi kufanya kwa sababu uko kwenye normal situation, yaani uko kwenye hali ya kawaida. Ila ukifurahi sana ama ukichukia sana, yawezekana ni mmojawapo ya wale 12. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tatu ni tafsiri potofu za uhuru, na hili nimejaribu kuligusia pale. Tafsiri potofu za uhuru, wamama wengi wameaminishwa kwamba wako kifungoni, ni watumwa. Wanaharakati wengi wamewaaminisha kwamba kina mama nyie ni makoloni ya wanaume. Ni kweli si kweli? Yaani harakati za huko majukwani zinamwaminisha kwamba mwanamke ni mtu ambaye yuko kifungoni, ambaye anasubiri kukombolewa. Ndio maana anaweza akamuona kaka yake ni mkoloni kwake, mume wake ni mkoloni kwake, babu yake ni mkoloni kwake, na yani yuko kwenye kifungo muda wote, anaanza kujitoa kwenye kifungo. Hoja ya msingi, mimi sipingani na hao wanaosema huko majukwani, lakini ni watu wapi? 90% za wanaharakati hawana waume. Unanielewa mama? 90% ya wanaharakati hawana waume. 90 za wanaharakati sio WAWATA. Unanielewa vizuri? 90% za wanaharakati hao wanaofundisha elimu hizo, yani hata hawana mahusiano mazuri na familia zao. Unanielewa eh? Kwa hiyo si kila kinachong'aa ni dhahabu mama. Jaribu kupima. Jaribu kupima. Ile Dominiki iliyopita tuliambiwa mwanadamu umewekewa mbele yako maji na nini na moto, uzima na mauti. Chagua kikupasacho kuchagua. Unachagua nini? Lakini Yesu anasema chagua uzima ili uishi. Kwa upendo wa Kristo
tutumikie na kuwajibika.
Ukikubali ikubali, ukiikataa ikatae. Ukiolewa kubali kutawaliwa, na kama hukubali kutawaliwa usiolewe. Umenielewa? Kwa sababu kuwa na familia lazima iwe na mwenyekiti na katibu. Umenielewa vizuri? Sasa wewe wote mnataka muwe na mwenyekiti, sasa itakuwa familia gani hiyo? Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani hamwezi wote mkao wenye viti. Hata hapa kwenye hii semina kuna mtu anatuongoza.
Tuna mwenyekiti, tuna katibu, tuna mhasibu, lakini hata hiki tunachokifanya sasa hivi tunakifanya kwa sheria. Mwenyekiti akisema muda umeisha, wote nyumbani, tunakwenda. Unanielewa vizuri eh? Tunakwenda kwa misingi ya utaratibu na sheria. Unajipelekaje wewe? Unakwendaje bila utaratibu wa Mungu? Shida inaanzia hapo. Mitizamo potofu, umeaminishwa hivyo. Kuna watu mpaka kwenye na kitchen party mnawaaminisha watoto wenu, ndoa ni mateso, kuvumilia. Nani alikwambia? Hakuna. Ndoa ni mateso wapi? Ndoa ni safari takatifu ya kupelekana mbinguni, haina kusudi jingine. Yaani mzae na kuongezeka, alafu baada ya hapo, kwa sababu kuna watu kwenye ndoa wamesubiri lile tu neno linalosema na padri mpaka kifo kitakapowatenganisha. Yaani anasubiri kutenganishwa tu, ila ukiwaangalia hawa viumbe, yaani wamevumiliana tu kusubiri. Na kuna mtu mmoja alisema kwamba kama leo ndoa zingefutwa, yaani wanawake wengi na wanaume wengi hawezi wakarudiana na wake zao ama waume zao. Yaani kwamba zikafutwa sasa, kwamba jamani, hebu tunafanyaje, tuna renew. Kila mmoja sasa aangalie huyo, tufanye tathmini, unarudi kwa huyo uliye naye. Kuna watu wanasema mpaka wanaombea misiba watu, huyu ni wacha, huyu angekufa huyu, nikapatako mwingine angalau. Kuna watu mpaka wanawafikiria mabaya waume zao ama wake. Kwa hiyo ndoa ni safari takatifu ya kupelekana. Tumsifu Yesu Kristo. Na huko mwalimu ametuambia kwamba wewe una nafasi. Kuna neno moja nimesikia kwamba wewe, unaelewa? Wewe ni nishati. Sasa kubali kuwa nishati chanya, sio hasi. Sikiliza dada Arisi, nawe utapewa kufanana na wewe. Kila aliye na mume wake wanafanana. Acha kujifariji. Kama ni mwizi na wewe ni mwizi, ni wezi hawa pia yule bibi. Kwa nini mnaishi pamoja? Mungu hampi mtu kwa bahati mbaya, anakupa wa kufanana na wewe. Ndio maana kuna watu kwenye maisha ya ndoa, mwanaume anaweza akawa mwongeaji sana, mwanamke akawa mkimya sana, watafute baada ya mwaka mmoja, na mwanamke alishakuwa mwongeaji, alishafanana. Kama mwanamke alikuwa mchoyo, mwanaume alikuwa mkarimu, baada ya mwaka mmoja wote walishakuwa wachoyo, kwa sababu Mungu amempa wa kufanana naye, lazima wafanane ili muambatane pamoja. Unanielewa vizuri? Hamuwezi mkakaa pamoja kama hakuna tabia za msingi ambazo zinaweka pamoja, mpaka mfanane ndio mnakwenda pamoja. Ndio maana kuna watu wanasema kwamba mimi sikujua mume wangu kama ni mwizi. Wewe acha kudanganya watu, usitudanganye. Wewe anakuja saa 8 za usiku, uulizaji kwamba ulikuwa wapi? Muda mwingine hapo hana kazi, hajaajiriwa, lakini anakuja na mifuko ya sukari ndani. Hujui kama mwizi huyu kayatoa wapi haya? Alafu mwisho wa siku akakamatwa, unasema jamani, mimi sijui kabisa mume wangu alikuwa anafanya kazi gani. Acha kutudanganya. Mnafana, yaani wewe ukitoka hapa nenda ukamtazame mume wako, mnafanana. Ama nikupe kitu ambacho kinathibitisha cha kiroho. Ulishawahi kusikia mwanao watu wanabishana kwamba anafanana baba yake? Hapana, anafanana mama yake. Ulishawahi kusikia neno hilo? Watu wanabishana eh? Wanabishana kwa sababu amezaliwa na watu ambao wanafanana. Inawezekana usinielewe vizuri. Kuna watu wanaweza wakabishana mpaka jioni, hata nyie wenyewe mliye mzaa yule mtoto msifahamu, hivi huyu mtoto waga anafanana na nani? Yaani baba hajui kama anafanana naye, lakini hata mama ila anafanana na mimi. Kuna sehemu yani huwa tunatupiana hivyo, huyu anafanana na wewe, hapana, huyu anafanana na wewe. Unanielewa eh? Ukikuta watu wanabishana hivyo wako sahihi, kwa sababu mtoto huyu kazaliwa na wazazi wanaofanana, ila huwezi kujua wanachomaanisha. Mungu amekupa wa kufanana na wewe.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.